Uwanja wake kaingia sasa.
Unajua anacheka nini?
Hii ni maajabu.
Moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya wanasema sana sana kuhusu hiyo kine ya huyu msichana.
Mama yangu, game over.
Msichana hapa ni bila filter ama ni bila uruaro? Pochi ni kubwa kuliko biashara. Kwani wali ku na baking powder. Hii ndio kumanina ama kumanyoko? Hii ndio kumamaye ama ni gani guys? Hii imego ngwadi iko na masikio. Hii ndio ile akiinama inamwika yote nyuma. Hii inaitwa ku kapumpu. Hii inaweza zaa kirosi mzima. Hii ndio river and the source ama hii hata inaweza ng'oka. Kwani ulizaa ndama? Hiyo saidaso yako si ni kubwa sana jameni. Hey. Guys, nimeconfirm hatuendi. Mimi sina shida na muziki wake, lakini comment section wa Kenya wanasema aje kuhusu Yesu?
Mama yangu, game over.
Aliamua kurudi kama msanii juu aliona wezi wanauliwa. Endelea kuimba haleluya na Yusufu si babako. Huyu Yesu ndio tunategemea na suruali ya vai. Tukua kwa TikTok, alafu kuna mimi nangoja mbingu mpya. Mwenye nangoja ajibu maombi yangu akodunda. Umeogopa mawe ukaamua kuja kama artist. Mmeamua preparation ya birthday ya Yesu ifanyike Quiver. Huyu Yesu wa TikTok anakaa kutoa ile mbaya. Amkeni, Yesu wako sherehe na hajatupinia location. Piga tu sherehe, April na kungojea. Ushaanza kulewa kabla ya birthday.
I don't want peace. I want problems always.
Wakenya wanasema aje juu ya hiyo kichwa?
Headache kama headache.
Hii ndio nasikianga ingisha kichwa pekee. Hii hata sha iwezi cover. Hii inataka kolaba akinyolewa. Hii ikigonga vyombo vya habari
God have mercy.
zinapasuka zote. Huyu anapakwa spirit na mopa, alafu akwambia ati nilisahau.
Anafikiria ngoma kidogo hivi, unasikia beats. Hii hata ndoto zinakuja na episodes. Wenye tuko na simu za skrini ndogo hatuoni kila kitu.
Hii ndo maana ya headache sasa.
Huyu ukimuuliza kitu akose jibu, anafaa afungwe jela.
Headache kama headache. Na bila shaka atakuwa headmaster huyu.
Huyu akikupea mimba utasukuma mwenyewe.
Na bila shaka atakuwa headmaster huyu. Na turudi
Uko sure si wewe uliinama before ukauke?
Hii ndo maana ya headache sasa.
Hii lazima iko na title deed. Hii labda meze mara 10 akiwa na headache. Enyewe hata Panadol haita function kwa hii kichwa. Alafu aseme ati nizalie.
Kisa. Headache kama headache.
Mimi sina shida mwenye anakata keki, niko na shida na comment section. Moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya wanasema aje kuhusu hii keki inakatwa hapa? Kwani hiyo keki mlinunua kwa hardware? Hii huwezi paka kwa uso, ni kama sandpaper. Hiyo cream ni bulletproof. We, sio cream inaweza ongelea msumari. Hii ni keki ama ni ugali mmepaka cream? Hapa labda utumie panga kukata hii keki. Enyewe hii ni surprise, hata yeye haamini. Hii keki lazima isoak kwa maji ndio ikate, otherwise inaweza vunja hata kisu. Hiyo keki ni ya mwindi mweusi. Happy birthday to her. Happy birthday to
Hey, y'all, come look at this. God have mercy upon
Ala. Tukanyage kubwa kubwa mpaka comment section. Huyu kumwaga mara moja atamkia mbinguni. Mwambie akupee password before aende kwa baba. Baby boy amezaliwa juzi, hata hajajua kupumua. Sasa kama apumui akiwa normal, sembuse akiwa juu ya kasusu. Kijana mdogo ametoka kwa incubator na oxygen. She took his breath away. Face ni Mkorea, mikono ni Mnigeria. Very young and handsome boy. Bado akajua kuvuta hewa mzuri. Till death do us apart. Huyu nanyonga na pillow. Is the bride wearing gloves? Goal ni kutoka block. We hustle differently. The enemy is poverty. He feels like dying for her.
Njeri, yawa ilikuwa lazima hata kwa kifo. Someone is getting scammed in his last days.
Eh, mama yangu, game over.
Mwenye alileta TikTok mbinguni ataionea viusasa moja kwa moja mpaka
Comment section.
Wakenya wanasema aje kuhusu Boss Lady? Huyu mimi ni mkule kutoka nyuma. Sasa akwaje hivi kutoka mbele? Yawa. Tumbo inafanya nini ndani ya skirt? Wanaume, shimo ni tatu: kitovu, haga na ile ya kawaida. Mmeamua mlete Boss Lady mwenyewe sasa. Hizo shanga ziko kwa kiuno ama tumbo? Sasa iko wapi hapo yawa? Hata shanga zinashangaa zikae wapi? Kuja, niko na tenti ya chama iliraruka, ukaunde chupi. Ni nyesh imehamia mbele ama ni mimi naona zangu? Nilijua tu huwezi ruka. Hiyo ni shanga au mkanda? Side gani ndio mbele? Huyu hawezi jump into conclusion. Huyu angekuwa mslim angetusumbua sana. Wakenya wanasemaje kuhusu huyo mama kafupi? Na utapata kuna mtu anakula huyu. Sina shida na kichwa, lakini ngozi ya ma kenda kwa vidole inafanya nini? Hebu nionyeshe kasusu nione venye kanatoshana. Mnajifanya muone ngozi ya make nde kwa vidole. Uzuri elewi Kiswahili. Utapata tu kuna mzee mahali ametuma fea, kanajipodoa kapeleke kinembe. Hizo ni vidole ama ni tangawizi?
I don't want peace.
Kichwa inakaa headquarter ya Kilifi. Kwani kucheza mikono zilichelewa kumea? Kichwa ulipima ni kilo ngapi? Kwa wale bado mnaamini ukicheka utazaa mtoto anakaa hivi, nimekuja kuambia ni uongo. Chekeni. Niko sure hiyo bond unatumia tu once inaisha, juu hiyo uso naye ni 100 meters. Huyu aki D
No, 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 no.
inafika hadi kwa kifua, hadi sponge imeanza kukatika jameni.
God have mercy upon us.
Wakenya wanasemaje kuhusu ya harusi? Kwani wa kwanza kusmile ndo atalipa mahali? This is what we call serious relationship. Wakifika kwa nyumba ni war. Are they getting married ama wana divorce? Wanakaa wamecholewa line hapo katikati, mwenye nguvu akanyege hiyo line. Hii harusi ingefanyiwa tu video call. Real definition of marriage is not a laughing matter. Ukute bwana harusi hajawahi vaa kama hapo, marashi kidogo hapa na pale. Love is indeed beautiful. Hamjaona viatu za bwana harusi bado zipo kumbe. Hii inakaa arranged marriage. Sasa analia nini? Na lazima mpikiange kila siku hata akikasirika. Hii ni harusi ama ni matanga? Kwani tuko wengi aje Afrika? Pia hawa ni wetu. Hii harusi ni aina gani? Bwana anafaa kama Wafarisayo. We mbinguni aki mbinguni ni view once. Wakenya wanasemaje kuhusu our one and only beautiful mom?
God have
Madhe, huku tunatumia filters ya aye. Huyu unamdis na ukiwa na pitu hapo mbele asije akakuzalia crocodile. Unaweza pata huko kwingine ni tight kama kifuniko. Huyu pia kuna mwanaume akiona ana mbao. Mimi nilikuwa nadhani ni matako, kumbe ni uso. Huyu akiangalia maziwa hivi inaharibika. Lakini wanaume nao ni akina nani? Watamdishi tu. We, huyu akipatana na dogi inajamu haraka sana. Uzuri hajaongea Kijaluo. Nilikuwa nimekaza sana. Ngozi ya make inafanya nini kwa uso? Siku za mwisho mtaona viumbe vya ajabu ajabu. Hii ukiingisha mrija inatoka kama makaa. Mdomo kama lips za huu ni kiumbe wa wapi? Ama ni hard zepa community? Endelea tu kutuaibisha sisi Waluhya. Alafu olewe na Steve Simple Boy, watazaa nini? Aha. Sasa juu nikataa kunipea ruhusa chini, si mnipe unitulie, mapenzi yezi nitesa hivi. I can maintain her hair. Moja kwa moja mpaka pale comment section, Wakenya wanasema aje kuhusu huu mdada wetu? The hair is behind the scenes. Nywele ziko shy.
Nani ametamani kuvuta hiyo kichwa mbele aone hiyo nywele? Nimemaliza hii video juu tu nilikuwa nataka kuona hii nywele inaanzia wapi. Nywele imesonga nyuma. God knows what you are thinking. Aki si uiname wewe nione hairstyle. Sasa wewe unajipaka makeup hadi wapi? Hebu fanya kama unaangalia chini. Akili ni nywele, wahenga hawaamini. Umekataa tuone hairstyle kabisa. Hebu angalia chini mara moja. Hebu fanya kichwa hivi. Hey, Wakenya. Power, power. Wakisii tunaishiwa power. Hii nayo ni yetu. Hapa nao Wakisii tumefikiwa, tupende tusipende. Nani ameambia msiongee Kikisii sasa? Moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya unasemaje kuhusu hii ndoa? Na bado Wakisii watakataa hii si yao, hii nao ni yetu. At first nilidhani ni mgonjwa ameshikiliwa. Wangewekewa biti za mwendo nimeumaliza. Hapa ni wapi? Ni wedding ama ni funeral? Who is forcing people to get married? Marriage za kudumu ni kama hizi. Kwani wako njaa? Sasa wakitembea hivi tutakula saa ngapi? Power, power. Naishiwa power. Kama umedhani ni matanga, wanaenda mbele kutoa tribute, gonga like hapa. Sasa wamechoka na hawajaanza kusolve issues usiku mpaka asubuhi.
We, sasa nahurumia wale watu wanadhani niko na mtu. Kwanza wale wanadhani sina ndo nahurumia zaidi.
Unatafuta maneno moja kwa moja mpaka pale comment section. Wakenya wanasema aje kuhusu huyu? Kwani ukidansi kwa nguvu kasufu itaanguka? Si ukuje usimame hivi kwa shamba yangu haki. Ndege watanimalizia mahindi yangu jameni. Tofauti yako na miwa ni sukari. I'm lucky. Nilikuwa naomba pin ya kutolea SIM card but nishapata. Thanks. Anakaa picha imefanyiwa Photoshop, kichwa ikakataa kuingia na mwili vizuri.
We, sasa nahurumia wale watu wanadhani niko na
Ulinyimwa hata mtungi ya ma
mtu. Kwanza wale wanadhani sina
Ama hii ni kivuli ya cameraman.
ndo nahurumia zaidi.
Umeweka mawe kwa mfuko ikupe support. Nilidhani ni picha at first.
Mna comment vibaya na labda ni mwenda wazimu hata. Nyandika ako wapi atupeleke majuu? Oh. So hivyo ndo mmenizoea. Mi ndio mnataka niende kwa shetani. Ah.
Machozi ni maumivu ndani kwa ndani.
Mtu amepigwa heartbreak. Ameamua kulia mtoke. Lakini mbona mnafanya hivi wa Kenya? Moja kwa moja mpaka pale comment section. Mnasema aje kuhusu msichana ambaye amepigwa heartbreak? Mna heartbreak mpaka ndovu? Hata ulia aje, hakuna kitu tamfanyikia. Heri hiyo amekuacha. Mimi ningekupiga risasi. Yalikubadilisha ukakuwa mweusi? Ama mimi ndio sielewi? Huku tunatumianga filter, si sura original. Heartbreak imetoka Nairobi imefika Lodwar. Ukimaliza kulia unipinie namba nikuwekea tati ya sumu. Unaweza pata aliambiwa baby I will never leave you. Hope ni machozi ya furaha, juu hajakuua. Heri wewe hukupigwa, shukuru Mungu. Sidhani kama yalikubadilisha jamani. Kumbe kuna kuanga na machozi ya black. Swali langu ni moja. Mwenye anaandika comment na mwenye anasoma comment section, nani anaenda mbinguni na nani anabaki?
Allah. Allah. Allah.
Kuna mtu amezoom hapa video auonyeshe venye simu yake tu ina zoom. Lakini Wakenya ni nani? Twende moja kwa moja mpaka comment section mjue Wakenya wanasema aje kuhusu zooming. Unaweza zoom mbinguni uone kama nyumba zilijengwa. Hii itafanya niachane na mabwana za watu, hata waisikitani ramba. Kama ni hivi, itabidi niache tabia ya kuacha mbolea kwa mashamba za watu. Hebu nizumie ushago nione ama waliuza kuku zangu. Hebu nione huyu jamaa ameenda wapi. Juu sikufunga nyumba yangu. Mimi nao siwezi fanya msituni. Naona soon nikitrend. Hizi ndio zinarecording po. Ukiamuka unajikuta Telegram ukiwa uchi.
God have mercy.
Sitawahi kojoa kwa kichaka ama kwa barabara nikiwa solo, hata sitapata na trend. Yangu nikizumu hivyo inaleta michere michere. Shida inaweza kuwa gani?
God have mercy.
Nimejaribu hii na Airtel yangu imezima, haiwaki wadau. Weke hiyo simu vizuri, itatumika Bomas 2027.